Mheshimiwa Spika, hili taifa limekuwa taifa la ombaomba tangu Kenya kupata uhuru mwaka wa 1963. Kenya imekuwa ikiongozwa na maswala ya kukopa. Kila mwaka ni kukopa kulipa wafanyikazi wa serikali, kukopa kuleta maendeleo, na ndio maana sasa imefika mahala ambapo tunataka kusema ya kwamba tutajinyima, tutajizuia na mikopo, tuanze kujifunza kutafuta hela miongoni mwa Wakenya na kujikomboa katika minyororo ya kukopa kila mwaka. Hili taifa hatuwezi kukopa mpaka kiama. Hili taifa ni lazima tukaze minyororo, tufunge longi yetu vizuri na tuvae njuga na tuhakikishe ya kwamba tutafanya haya mambo kwa miaka miwili ama mmoja hivi, lakini mambo yatakuwa sawa. Mheshimiwa Spika, unataka vipi Kenya hii tujenge barabara wananchi wanataka? Mheshimiwa Spika, unataka vipi sisi leo tuweze kuunganisha umeme? Unataka vipi leo tuweze kupunguza bei ya vyakula ilhali tutaendelea kukopa kwa wazungu ili kuleta matatizo kwa Afrika? Ni lazima tujifunze na kustahimili. Mheshimiwa Spika, katika bunge hili leo, hawa wabunge wenzangu leo wana nguvu kwa sababu wao kila mbunge kama sijakosea ana nyumba. Mheshimiwa Spika, wacha nizungumzie hili swala la nyumba kwa sababu linachukuliwa vibaya sana. Leo mbunge wa Kenya kila tama akiingia anachukua milioni 30 na kununua nyumba. Hawa wabunge wote, mimi pia binafsi nachukua hiyo pesa na kuhakikisha ya kwamba Mheshimiwa Spika nilinde, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika nilinde na haya maneno nayosema. Hawa wabunge tuwacheni ubinafsi. Tuwacheni ubinafsi kwa mara ya kwanza, tufikirie hawa wananchi. Ni lazima tujinyime, ni lazima tujiadhibu ili tuweze kukomboa hawa Wakenya. Leo unataka kupinga mswada, leo unataka kupinga bill kwa sababu ya kutafuta umaarufu. Siasa za populism. Tunataka siasa za kukomboa taifa hili.